Hii ni Sports Update ya Shingo TV, mbele yako ni Nyami Simba. Nyami, mambo vipi?
Ah, fresh basi.
Tumeona mechi ya mwisho mmeshinda, lakini mmefuzu, lakini hali ilikuwa sio mzuri kwa mashabiki, lakini pia hata viongozi pia.
Ah, ni kweli tumefuzu, hatukuenjoy, yani tumefuzu afu hatukuenjoy, lakini bora kwetu ni ile kwamba malengo tumeyatimiza kwenda kucheza hatua ya makundi. Hilo ndio lilikuwa jambo muhimu zaidi kwetu.
Kuna watu ambao wanasema kwamba uwanja wa Chamazi kwenu nyie sio uwanja pendwa, yani unawakataa.
Hakuna jinsi, ni kweli ukiangalia Chamazi ni uwanja ambao kwetu sisi ni mgumu sana, lakini tulikuwa hatuna jinsi. Unaelewa, kwa sababu ndo uwanja ambao umeteuliwa na CAF kwa wakati huu. Ukiacha uwanja wa Benjamin Mkapa ambao upo kwenye marekebisho, ule ndo uwanja ambao ulikuwa unastahili kuchezwa. Kwa tulikuwa hatuna jinsi, afu kwa muda uliokuwepo tulikuwa hatuna jinsi. Unaelewa eh? Ina maana kama tungekuwa tuna jinsi na kujua mapema tungejua tutafute option nyingine, lakini tulikuwa hakuna option nyingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndo maana mechi yetu ilibidi twende tukacheze hapo, tulikuwa tuna jinsi yote. Ndio maana unaona kwamba hata wenyeji watu wanalalamika zaidi, na sio wanalalamika, ndio uhalisia ulivyo kwamba wao walishatukabidhi sisi uwanja kwenye mechi. Unaelewa, lakini siku ya mechi ilikuwa siku ya Jumapili, unashangaa Azam wenyewe pia wanafanya mazoezi kwenye uwanja ule, unaelewa mpaka saa 5 mchana ndo wanakuja kuulilizi ile uwanja, yani wanakuja kuuacha, Simba ndo tunauchukua. Kwa hiyo kiutamaduni na kawaida na kanuni za mpira kwamba sio kitu kizuri. Unaelewa? Kwa ndio unakuta watu wengi sana wanalalamikia hicho sehemu kwamba inakuwaje kwamba uwanja ulishakabidhiwa kwa Simba, inakuwaje Azam naye afanye mazoezi, inakuwaje hivi na hivi. Mambo ni mengi. Yote kwa yote mimi niseme tu kitu kimoja. Leo hii Simba tungekuwa tuna uwanja wetu, haya yasingetokea. Unaelewa eh? Nafikiri hapa kuna kitu cha kujifunza kikubwa sana. Unaelewa? Timu sasa hivi imefika kipindi timu kama Simba lazima iwe ina facility zake binafsi, ikiwemo uwanja ambao unajitegemea kucheza mazoezi na mechi za ushindani. Ndo hapo unapojitanabaisha kusema kwamba ni timu kubwa, lakini sasa tunajitanabaisha timu kubwa, baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinatushinda kidogo inakuwa ni shida. Unajua hata kumhadisia mtu kwamba hii ni timu kubwa hivi na hivi na nini, unaambia bwana hii timu kubwa sijui ni nini, kubwa kubwa vipi? Yani mtu anashindwa kuelewa. Kwa hiyo hizi changamoto tunazopitia ni wakati sahihi sasa hivi viongozi kuangalia na kuweka kabisa msimamo wa haki na wa nguvu kabisa kuhakikisha kule Bunju Arena katika uwanja mmoja wapo unatengenezwa majukwaa na kuwa uwanja ambao tunaweza tukacheza mechi zetu za ushindani. Yes.
Labda kwa upande wako wewe, maana mashabiki wengi wanasema kwamba kiwango cha Simba sasa hivi kinawatia mashaka kwamba hata hatua ya robo hapa inaweza wasifike kama vile ambavyo miaka yote imekuwa.
Ya, ni kweli kiwango kinatia mashaka, lakini niwaambie kwamba wahenga wanaosemewa wanasema ndondondo sio chururu. Kwa hiyo mimi nina imani kwa mwendo huu wa nchechemee nchechemee tunaweza tukafika mbali zaidi kuliko pale unapokuwa una matumaini. Unaelewa? Yani pale unaposema mimi sasa hivi na uhakika kikosi changu sio na hawa wanaosema wana uhakika, acha waseme wao wana uhakika. Sisi ambao hatuna uhakika na kikosi chetu hivi hivi tunasema kwamba mchezaji fulani sio mzuri, oh sijui mchezo unakuaje, sijui nini, washangaa tunatoboa. Anakuja mtu hapa anapigwa, anakuja sijui de Tunis anapigwa, anakuja nani, hivyo hivyo tunaenda robo. Unaelewa? Hivyo hivyo timu haichezi vizuri, hivyo hivyo mpaka tutapofika mbele. Lakini kujiwekea uhakika wa 100% mpira huko hivyo, mpira unachezwa ndani ya dakika 90. Zinapoisha dakika 90 ndio ujitathmini kwamba nini ulichokifanya. Simba tunasema hachezi vizuri. Ni kweli hachezi vizuri, lakini ukiangalia mechi na Power Dynamos ya Zambia, unaelewa, unaona ni Simba ambaye yeye dakika zote 90 mpira uko kwake. Unaona eh? Ina maana ball position anaongoza Simba. Unaona eh? Simba huyo huyo hajafunga magoli mengi lakini anaongoza kwa shoot on target. Unaelewa? Lakini pia cha kushangaza au kitu kizuri zaidi kinachovutia ni kuweza kufuzu kuingia hatua ya makundi. Ina maana umeweza kumfanya mpinzani kwamba nyumbani kwako wewe umemtengenezea kidogo hali ngumu ya kuweza kupata matokeo, ya kupata magoli kuliko yeye alivyokuwa kwake, aliruhusu magoli mengi. Na maana tulitoka sare ya 2-2 kuja hapa tumetoka sare ya 1-1. Na maana sisi tumeweza kumtengenezea hali ya upinzani ngumu zaidi, asipate magoli ya kutosha hapa. Hicho ndio kimetufanya sisi kupita kwa kanuni na kuingia hatua ya makundi na kuweza kujilinda. Na hata ingekuwa labda kuna utaratibu mwingine wowote ule ambao unabidi ufanyike au itokee ili Simba aende, yani Simba alikuwa anaingia makundi pasipokuwa na ubishi wa aina yoyote. Hata ilikuwa lazima labda mfunge goli 6 au 5, alikuwa anafungwa hata goli zaidi ya 7, na yani kivyovyote vile lazima alikuwa anafungwa, Simba anaenda makundi.
Labda kwa upande wako wewe, maana mashabiki wengi wameanza lawama kwa kocha na nini, kwamba timu kama vile imemshinda. Wewe ni moja ya shabiki ambaye unaamini kweli kocha imemshinda timu?
Hapana, mi bado sijaamini na sitaki nielekee huko. Mimi naamini kabisa ROBERTINHO bado ana uwezo wa kuiongoza Simba Sports Club na kikosi bado anaweza akakichezesha vizuri. Wachezaji wako wazuri, unaelewa? Na mchezaji mmoja mmoja na timu kiufupi na kocha, yani kila kitu kiko sawa. Lakini nafikiri kuna tatizo ambalo lipo, viongozi wao wanalijua zaidi. Unaona kama management ya Simba wanalijua zaidi, hilo tatizo walimalize. Lakini kuanza kumtupia lawama kocha, kutupia lawama labda wachezaji, si ni kitu ambacho hakiko sawa. Kocha bado tunaye mzuri. Hata huyu ROBERTINHO ambaye sasa hivi watu wanasema sijui sio mzuri, sijui amezidiwa na kikosi, sijui amefanya hivi. Tukimtoa huyu, atakaye kuja mwingine atapigiwa kelele tu. Sasa ipi ambalo lenye heri kwetu? Tubaki na kocha ambaye katika michezo yake zaidi ya 20, 25, unaelewa eh? Kafungwa labda kafungwa hajafungwa, yani hajafungwa. Unaelewa, yani yeye anaongoza kwenye sare na kushinda. Sasa utampata wapi kocha mwenye design hiyo, yani mwenye hicho kiwango? Unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme kwamba kocha tunaye mzuri, kocha ambaye tumpe muda, unaelewa? Na muda tunampa muda wa kutosha na tumpe muda. Ila tu ombi langu mimi nitaka kusikia tu ana Simba kuambia kwamba ROBERTINHO anahitajika akae na mzawa. Unaelewa eh? Tunamhitaji kama Guardiola mnene Mgunda akae naye pale. Hicho ndio kilikuwa point ya kuzungumza. Lakini point ya kusema kwamba eti kwamba kocha tufai aondoke, sio afanye nini, mtamleta kocha atoke wapi? Mimi nyuma kabisa kipindi ametoka Steven nilishawaambiaga watu nikamwambia kocha anahitajika kuja Simba. Ni kati ya makocha wale ambao wakubwa ambao wenye CV. Unaelewa? Na kama sisi hatuwezi kuchukua makocha wakubwa ambao wenye CV kubwa, tunaishia kuchukua makocha design ya kina ROBERTINHO. Sasa ukimtoa ROBERTINHO unamchukua nani? Kwa sababu makocha wenye CV kubwa alikuwepo hapa, alikuwepo Pitso Mosimane, alikuwa na timu kipindi kile, unaelewa, alikuwepo Ibenge, unaelewa. Lakini hatuwezi kuafford hao wachezaji sisi kuwachukua na kuweza kuwalipa gharama zao. Unaona ni gharama kubwa. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kiukweli mimi naomba mashabiki wenzangu watulize mihemko, watulie, tumwache kocha, unaelewa eh? Atengeneze kikosi, atengeneze squad. Makosa yanayojitokeza day after day yeye mwenyewe anayaona, nafikiri anaweza kurekebisha kwa vizuri zaidi, na yeye mwenyewe akiwepo na squad yake, na wakaenda wakalifanyia kazi vizuri kabisa.
Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Simba inacheza kama iko pre-season, na wakati tuliona Simba inajiandaa na nini.
Shida wachambuzi wengi nao wamekuwa kama mashabiki, unaelewa, nao wana mihemko eh. Hawataki kujua kwamba hii Simba ina falsafa gani ya uchezaji wa mpira, unaelewa. Simba ndo timu ambayo falsafa yake waga haibadiliki, unaelewa. Simba ndo timu ambayo ina falsafa yake ya kucheza, na hiyo falsafa yake waga haibadiliki. Na kwa nini waga haibadiliki? Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui. Huwezi kuifananisha Simba na Yanga, ni vitu viwili tofauti. Wachezaji wa Yanga, unaelewa, ni wachezaji ambao yani mpaka useme kwamba hii imeisha, unaelewa, ile pia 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 imeisha, unaelewa eh? Na ndo kanuni yao iko hivyo. Naona sio hii wala ile ya mwenye hela ya bukubuku mimi nilikuwa naiita, ndio hivyo kanuni yao. Lakini wachezaji wa Simba ni mpira ambao unaenda process after process, unaelewa eh? Yani hata tufungwe lakini bado utakuta mpira wetu ni ule ule, kwamba anapigwa yule pale, unaenda pale, unaenda pale. Kidogo mpira ulikuja kubadilika kidogo kipindi ambacho alivyokuwa Jose Luis Miquissone, yule sio sasa hivi, yule wa zamani alikuwa Bernard Morrison, unaelewa, alikuwa Chama, alikuwa Francis Kahata, unaelewa, alikuwa Shiboub. Ndio kidogo kuna hali fulani ilikuwa inabadilika. Kama ukitizama ukiangalia, kuna mechi moja tulicheza na Prison ya ligi, ni mechi ambayo ilikuwa inatakiwa sisi tupate matokeo. Dakika 90 zinakatika, ngoma bila bila, dakika za nyongeza, unaelewa. Miquissone na Morrison na Miquissone, Morrison, Chama, unaona alikuwa na Kahata nafikiri au na Kagere, unaona, wakaitana wakaambia bwana mmoja kaa hapa, mimi nitakuwa nafanya hiki naleta hapa. Na kweli ilikuja kupatikana goli, ilipigwa kama cross hivi nafikiri. Bernard Morrison aliicheza kidogo tu, alikuwa Bernard Morrison au Miquissone, ewe alicheza kwa kichwa kidogo tu, akaja Miquissone akapiga ikawa kamba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao walikuwa wanatafuta matokeo, lakini ukifuatilia wachezaji wetu na mpira wetu Simba tunaocheza ni mpira ambao wa kawaida, unaelewa eh? Huo huo wa kawaida kwamba unaenda kwa process, unatoka kwa goalkeeper, unaenda kwa beki namba 4, namba 5, unapanda hivyo. Unaona, sisi hatuna mpira kusema piga mbele, Piga mbele hatuna hiyo. Kwa hata tunavyofungwa watu wanashangaa kwamba timu imefungwa lakini mbona bado inacheza mpira wa kuprocess. Ni kanuni na ndio utaratibu uko hivyo. Unaona? Kwa hiyo hakuna kitu kinachobadilika kusema kwamba tunabadilika, yani mabadiliko yetu sisi na wale wenzetu wana spirit zaidi, yani wanacheza mpira kwa spirit sana wachezaji wao, tofauti na sisi. Ndio iko hivyo.
Mmetoka kwenye klabu bingwa lakini mna mechi na Prison ambayo ya ligi. Ukiangalia kwenye ligi mtani wako iko juu pale. Kwa hiki kiwango cha Simba kwenye ligi, msimamo wake, je, atakuja kurudi tena namba moja pale?
Mimi sina shaka. Sina shaka kurudi namba moja Simba, sina shaka kabisa. Na najua ligi ndio kitu ambacho kikubwa msimu huu. Lazima, yani lazima Simba benchi la ufundi wajue kabisa kwamba lazima tunahitaji. Unaelewa? Na kama tunahitaji hiyo ligi lazima tucheze kwa mahesabu makubwa sana. Kwa mimi Simba kurudi juu kileleni sina shaka na hilo. Unaelewa, mechi tunayocheza nafikiri ni kesho kutwa. Unaelewa? Tunacheza mechi nafikiri itaturudisha kileleni na bila shaka yote. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki, tuiunge mkono timu yetu, unaelewa? Tuache zile za kusema kwamba timu mbaya, fulani hachezi vizuri, sio na nini. Nilishatoka mimi kama Nyami Simba, nilishatoka sehemu za kuwalaumu wachezaji, ya kumlaumu kocha. Niliwaambiaga watu muda sana, nishawaambia kitu kimoja. Kwa nini mnaenda kulaumu mchezaji? Kwa nini unaenda kumlaumu kocha? Kocha kachukuliwa na nani? Alikuja mwenyewe, alijileta. Viongozi sio wamemleta. Walivyokuwa wanamleta walikuwa haujafuatilia huyu kocha wa design ipi? Waishafuatilia sio? Mchezaji unavyomleta kwenye timu yako, haujui huyu mchezaji wa design ipi? Si unajua? Lakini unafanya nini? Wewe unamchukua, unamleta kwenye timu yako, sio? Unategemea atakupa kitu kizuri. Kitu kizuri gani? Na kama umeshamfuatilia mchezaji na kujua kabisa huyu mchezaji style yake ni hii. Unaelewa? Kuna mchambuzi mmoja nimemsahau, alimzungumzia Ayubu, huyu golikipa. Alimzungumzia, unaona kwamba ni golikipa ambaye alikuwepo kwenye timu ya nafikiri kuna timu fulani ya alikuwepo na alikuwa ni golikipa sio tegemezi. Unaelewa?